Kwamba waheshimu baba na mama yako kama hawana maana, kama hawafai kusikilizwa, eti tu kwa sababu una wadhifa, eti tu kwa sababu wewe ni mkuu katika jeshi fulani, katika nafasi fulani, unaitwa kwa majina makubwa, mkurugenzi mkubwa. Ndio maana unamkanyaga mzazi na kuona kwamba hana maana na hafai. No, la hasha. Kuna nafasi hivyo. Ndio maana ukisoma Mithali 31 unaona kwamba kuna maneno ambayo alielezwa na mamaye, aliyazingatia yakamsaidia katika hali aliyonayo hata kufikia katika ngazi hiyo ya kuwa mfalme, ya kuwa mtawala. Kuna maneno aliyasikia, kuna namna ambavyo aliambiwa, mwanangu usifanye hiki, mwanangu usiambatane na hiki. Kuna vijana wengine ambao hata kwa habari ya mambo ya mahusiano wanaendelea kuishi hivyo na wanasahau kwamba kuna wazazi, kuna namna ambavyo wanaweza wakasikiliza wazazi, wakashauriwa, wakatembea katika mtembeo huo. Oh, si hivyo tu, hata watu wengine katika nyakati tulizo nazo unakuta mtu wa umri wa kawaida, unakuta kijana wa umri wa kawaida anakuwa anamdhalau mtu ambaye amemzidi miaka, hata akimwambia hichi unachokifanya si kitu sawa, oh, si kitu sahihi, ni kitu utambue. Kwa nini Lamueli alisikiliza maneno ya mama yake? Kwa nini Lamueli alisikiliza wazazi? Haina haja ya kumkanyaga yule mama ambaye alikuweka miezi 9 kwenye tumbo. Maneno ya Lamueli, mausia aliyoyasikia kutoka kwa mamaye, mfalme yule ni mfalme. When you say mfalme, inamaanisha ni mkuu, inamaanisha ni sawa na rais. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine alikuwa na heshima, akitazama pia mama anasema nini, akitazama wazazi wake wanasema nini, akitazama wale ambao wamemzidi umri wanamwambia kitu gani. Hakuwa anadharau tu kwa sababu anaupewa namna fulani, au kwa sababu ana fedha, au kwa sababu anayajua mambo, au kwa sababu amesoma hata ngazi ya degree, hata ngazi ya masters, hata ngazi ya namna moja, ana CPA fulani, basi ni kuwakanyaga watu ambao wapo chini. Hapana. Unapaswa usikilize vile ambavyo wanasema watu waliokuzidi, wanasema wazazi wako. Kuna maneno ambayo kwao utayapata na Mungu atakubariki, kwa sababu neno la Bwana linasema kwamba waheshimu wazazi.